Shetani atakuendesha kama gari bovu. Shetani apendaye kukaa gizani anakuja kuweka makazi. Akishaweka makazi, yeye sasa kwenye ile madhabahu ambayo moto umezimika, yeye ndiye anaijenga tena madhabahu yake pale, anaanza kukuendesha vile atakavyo yeye mwenyewe. Sikiliza, ukiliona hilo gari hilo, bodi lake ni kubwa, lakini kinachoendesha hilo gari ni injini ndogo sana, ila ni nzito kuliko hata bodi la gari. Roho Mtakatifu anakaa kwenye mwili mkubwa, ila yeye akikaa ndani yako unaweza ukaona kana kwamba Roho Mtakatifu ni mdogo sana, lakini ni injini nzito ambayo ukiwa nayo ndani, nikwambie mwana wa Mungu, hakuna kitu kitakusumbua kwenye ulimwengu huu wa damu na nyama. Na moto ukishazimika ndani yako, ndio pale ambapo huwa tunasema ya kwamba huyu mtu amekufa kiroho. Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa wamwabudu kwenye nini? Yeah. Sasa huyo roho na kweli hayupo, unamwabuduje huyo Mungu? Yeah. Ndio maana unaweza ukashangaa leo hii tunaishi na watu ndani ya kanisa, lakini Roho Mtakatifu alishakufa. Wanapokutana kuabudu, wanaabuduje hao watu? Unamwabudu Mungu katika roho na kweli, ama unamwabudu Mungu kwa kutimiza wajibu? Sasa angalia kitu hiki, hebu tusonge mbele kidogo. Roho Mtakatifu ili tuweze kumtunza aendelee kuwaka kwenye madhabahu yake ndani yako. Angalia kitu hiki, angalia kitu hiki. Efeso sura ya 4. Efeso sura ya 4. Efeso sura ya 4 mstari wa 29 anasema hivi, sura ya 4 mstari wa 29 mpaka 31. Vitu vinavyoweza kutufanya tumtunze Roho Mtakatifu na vitu vinavyoweza kukufanya Roho Mtakatifu atoke ndani yako ama moto wa madhabahu iliyoko ndani yako uweze kuzimika ghafla. Angalia kitu hiki, anasema hivi, neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Uchungu wote na bado ana hasira, lakini si hasira tu, na kelele. Unajua makelele, kelele ni kuongea vitu ambavyo havina maana na vya kuwakera wenzako. Kuna watu wanajua kukera, ninyi acheni. Sijajua kwenu hapa, lakini mimi pale kwangu ninao wakeraji. Yaani mpaka umoja nilimtoa kabisa kwenye kwaya, nikasema ya kwamba wewe sitaki uendelee kuimba kwaya mpaka Roho Mtakatifu atakaponiambia nikuruhusu uendelee. Yaani kuna mtu kwa ajili ya makelele yake akiingia kwenye kundi lolote lazima mvurugane. Lazima mvurugane. Kuna wababa hapo umeoa kama mwanamke kana makelele ndani, hapo unatamani unaihama hiyo nyumba. Kelele. Mama akianza kunungunika, analalamika, analalamika. Kama Ulikuwa hutaki kufanya kwa wakati, utaenda kuingia mpaka madeni. Kuna baba mmoja hapo kwetu alisababishwa mpaka mwanaume akaingia kwenye magenge ya kuiba. Ni mfanyakazi wa hospitalini kwa ajili ya kelele za mwanamke. Mama hajafikia level ya kuvaa vizuri, kupendeza vizuri, lakini anataka aishi maisha kama mtu mwenye hela. Mume wangu yuko hospitalini anafanya kazi huko, lakini mahitaji ni mengi. Akiona tu familia ya mtu mwingine ameshonea watoto sare, naye anaenda kwa mume wake, sasa watoto wetu hawana sare za kuvaa, washonee suti. Mume anasema kwamba sina hela mama, fanya wewe ni mwanaume bana, changamka bana, sisi tunaweza kuishi hivi. Anampigia makelele, anampigia mpaka baba watu anakosa amani, anaanza kuiba dawa za hospitalini, anauza, anampelekea mama burungutu. Mama yeye hajui hata kutunza bajeti wala kutengeneza maisha yao. Yaani yeye kazi yake yupo special kutumia tu. Hata haulizi mume wangu hii kitu umeipata pataje, yeye maadamu kimefika ni kutumia. Baba ameendelea mazingira hayo, ameendelea mazingira hayo. Mwisho wa siku, siku za mwizi ni ngapi? Baba watu kakamatwa. Alafu amekamatwa, mama yuko hospitalini, ana mimba, anaenda kujifungua. Baba watu na twende ukajieleze vizuri. Kuna mavyandarua yamekamatwa, katuma bodaboda yaletwe Tabora mjini, alafu yasafirishwe kwenda Kigoma. Sio alikuwa na mteja wake huko. Bodaboda akakasimamishwa na trafiki, kaulizwa una nini humo? Nina vyandarua. Kabidi aulizwe, ehe, umevinunua wapi? Akaanza kujikanyakanyaga, leta risiti. Hakuna cha risiti. Nani kakuagiza? Nimevitoa Ishimulwa. Nani? Imekuwaje huko Ishimulwa? Aliyekutuma nani? Ni fulani. Twende ndani. Ah, jamani, mimi msinipeleke ndani, mimi mwenyewe nimetumwa tu. Twende. Polisi wakajaza gari mafuta kutoka Tabora mjini, wakakoa gia mpaka Ishimulwa, huu wapi mpaka zahanati D. Fika hapo, ehe, mwizi wetu yuko wapi? Ni huyu hapa ndo aliyenituma. Yuko hospitali anafanya kazi, daktari. Kakamatwa. Nini? Mama, usimsumbue mume wako, rizika na hali iliyopo. Bwana asifiwe sana. Makelele yaondoke kwenu, matusi, mambo ya ajabu ajabu yanafanya Roho Mtakatifu asikae ndani yako, yanamkimbiza Roho Mtakatifu ambaye ndiye moto wa madhabahu. Sasa sikiliza, huyu Roho Mtakatifu ambaye ndiye moto unaowaka kwenye hiyo madhabahu, huo moto ukishazimika, mwana wa Mungu, tayari hekalu lako linakuwa liko empty, linakuwa halina kitu chochote kinachoweza kumfanya shetani akuogope. Kinachomfanya shetani amuogope Mkristo ni kwa sababu ya ule moto unaowaka ndani yake. Kwa shetani akichungulia hivi, anaona kuna moto unawaka, maana kila wakati unauchochea, anasema ya kwamba hapa sio pa kujaribu, hapa bora tuwafate watu wengine. Lakini akikuona umelibeba tu jina la Yesu, halafu moto hauko ndani yako, wewe ni chakula chake. Ndio mwanzo ukashangaa kuna watu hapa tuko tunaimba nao, tunafikiria kwamba wanamwabudu katika roho na kweli Mungu wetu aliye hai, kumbe kuna vitu vingine vinavyowaabudisha. Unakuta li mtu limetoka kweli limekunywapo kidogo kamunyweso si kamunyweso, afu akija hapa sasa ndo anaanza kulembua kama anataka kukata roho, nifinyange. Kumbe kagonga kamunyweso huko. Tunasema kabisa kwamba jamaa liko rohoni kweli kweli, kumbe hamna, moto haupo. Sikiliza nikwambie, mwana wa Mungu, moto ukiwaka ndani yako, wewe utafanyika tishio katika ulimwengu wa roho, utafanyika tishio. Na ndio maana shetani anapofanya mashambulizi ya kulipiga kanisa fulani, jambo la kwanza, maadamu anajua ya kwamba mahali pale wanaabudu Mungu aliye hai na Huwa wanasoma kwanza kwenye rada, wanalisoma kwanza kanisa kwenye rada. Wako huko wanataka kutuma mashambulizi, maana huwa wanapataga majanga. Wanaweza wakatuma shambulizi, alafu ile shambulizi likawarudia wenyewe na wakaharibikiwa mambo yao. Kwa hiyo sasa hivi walishakajipanga, kabla hajatuma mashambulizi lazima aliangalia lile kanisa, waombaji wako wangapi mle, wangapi walio na moto. Je, tukituma mashambulizi yetu tutafanikiwaje? Kwa wanapolisoma ile rada, akikuta mwenye moto ni mmoja au mwenye moto ni wawili au watatu, wanaanza kwanza kushughulika na hao kwanza walio na moto. Wanaanza kuwashughulikia, kuwaletea majaribu ya hapa na hapa, ili wazofike kuja ibadani, ili wazofike kwenda kwenye maombi. Anawatandika majaribu, majaribu, majaribu. Unashangaa mama watu alikuwa ni mwombaji mzuri, maana anaacha anakuja kanisani. Ukikutana naye anakuambia, wewe hujaja kanisani, anakuambia ni majaribu haya, majaribu haya. Tayari kumbe kwenye process ya kiroho wanaendelea kukudhofisha ili ule moto uendelee kuzimika. Na ndio mwanzo ukajiona hata wewe mwenyewe kuna kipindi ulikuwa moto sana, unatamani kabisa, na ukamwambia mtumishi wako, ukamwambia natamani kabisa niwe mhubiri mkubwa, niwe mwinjilisti mkubwa, niwe mwimbaji mkubwa, lakini mwisho wa siku unaendelea kudhofika, unaendelea kudhofika. Shetani ameshasoma ya kwamba wewe ndani yako kuna moto. Tukituma shambulio kwenye kanisa, wewe ndio utafanyika chanzo cha sisi kufeli. Na ndio maana usishangae makanisa mengi yalianzaga vizuri na mwisho wa siku yakaanza kufifia, ni kwa sababu ule moto ulishazimika, ule moto ulishakufa. Kwa hiyo shetani inapofikia wakati anakuachia tu jina la Yesu, uendelee kumtukuza huyo Yesu, uendelee kumwabudu huyo Yesu, lakini ule moto unaoweza kuleta madhara kwenye ufalme wa giza amekwisha ua. Amekwisha ua. Hata kama ukisema kwa jina la Yesu, hakuna moto wote unaotoka. Maana tunapotamka kwa jina la Yesu, huwa ni ule muunganiko wa moto ulioko ndani yako na ile mamlaka ambayo Yesu ameweka ndani yako. Kwa unaposema kwa jina la Yesu, lile jina linapigwa radi. Linapopiga radi, kwa unashangaa ndio pepo unakuta zinaanza kusalenda na kuondoka. Na wewe yamkini ulikuwaga hivyo hivyo, lakini hata ile power ya kuombea watu sasa hivi haipo. Unabaki tu kutamani. Shetani alishaua madhabahu ya Yesu. Asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Hebu tuendelee kidogo, twende tukamalize hapa. Angalia Ebrania, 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 Waebrania sura 12, Waebrania sura ya 12. Ebrania 12, Ebrania 12 mstari wa 29. Ebrania 12:29. Biblia inasemaje? Angalia kitu hiki. Anasema hivi, maana Mungu wetu ni moto ulao. Maana Mungu wetu ni moto ulao. Sikiliza, madhabahu ya Mungu iliyoko ndani yako ikiwa inawaka moto, ni ishara ya Roho Mtakatifu kuweko ndani yako, na Roho Mtakatifu ndiye moto wenyewe. Na ndiyo maana Mungu wetu amegawanyika katika makundi matatu, lakini huo mgawanyiko haumaanishi ya kwamba kila kimoja kina kazi yake maalum. Hapana, ni Mungu huyo huyo tu peke yake. Yuko mmoja anaitwa Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni moto. Halafu hapa anasema ya kwamba maana Mungu wetu